Dua kutoka kwa shekhe wetu wa wilaya ya Tabora mjini, Sheikh Ramadhan Rashid, yuko katika eneo letu hili, na mara baada ya fatha na dua msafara wetu utaanza, lakini viongozi wa mbele wao watatuelekeza namna gani tunatoka hapa kuelekea hapo stendi ya zamani, then tutarudi na barabara ya kushoto mpaka benki ya NBC, tutakwenda kulia moja kwa moja kuzunguka mzunguko kuelekea stendi mpya. Tutakwenda mzunguko huo mpaka kukamata barabara inayoingia stendi mpya na kutokea barabara ya Madaraka. Pale tutapita kushoto, tutaelekea barabara inaelekea uwanja wa Hassan Mwinyi na kufika eneo lile pale la kuelekea Markaz kwa Amiri Isa, na kule tutakuja kulia kuelekea moja kwa moja barabara ya Vumbi mpaka katika ukumbi wa Firdausi. Sheikh wetu wilaya ya Tabora mjini, Sheikh Ramadhan Rashid, karibu kwa fatha na dua ya msafara wetu.
فاتحة. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والشهداء والمرسلين. اللهم إنا نسألك بكل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك بكل شر خزائنه بيدك، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Niombe walimu wetu wote wa madrasa watakaa katikati ya hizi laini tatu kuhakikisha vijana yeyote hakuna atakayehama laini kutoka laini ya kwanza, ya pili na ya mwisho ya tatu, wote tukae katika laini hiyo. Hakikisha umenyosha mkono wako na haushiki wa mbele yako, pia mbele na ubavuni. Allahu Allahu la ilaha illa Allah.
الله لا إله إلا الله.
Allahu Allahu la ilaha illa Allah. Illa Allah, Allahu Allahu la ilaha illa Allah.
الله لا إله إلا الله.
Allahu Allahu la ilaha illa Allah.
الله لا إله إلا الله.
La tampenda mtume la ilaha illa Allah.
الله لا إله إلا الله.
Allah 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 la ilaha illa Allah.
الله
Allah la ilaha Allah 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 la ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
Allah Allah la ilaha illa Allah.
الله لا إله إلا الله.
Allah tumpenda mtume la ilaha illa Allah.
الله لا إله إلا الله.
Allah Allah la ilaha illa Allah.
الله
Allah la ilaha Allah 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 la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. ربنا الله لا إله إلا الله.
إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
وكم كذب لا إله إلا الله. الله لا إله الله.
إلا
تمتدمتم لا إله إلا الله. الله لا الله الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
جبل الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
وكم تجاب لا إله
جل جلاله الله لا إلا الله.
الله الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله.
الله
الله لا إله إلا الله. Kundi la Akhlaq Islam pamoja na baraza la kina mama inawatangazia Waislamu wote kuhudhuria katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika siku ya kesho katika ukumbi wa kina mama Firdausi Kumwiza, bila kusahau kutakuwa na zoezi zima la uchangiaji wa damu salama. Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa katika ukumbi wa Firdausi ya kesho katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Ni tukio la kihistoria, ni tukio la aina yake linakwenda kufanyika katika ukumbi wa Firdausi ya kesho. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu yanakwenda kufanyika katika ukumbi wa Firdausi, katika ukumbi wa Firdausi, ukumbi wa Firdausi ya kesho Mwinyi. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu yanakwenda kufanyika katika siku ya kesho tarehe 15 mwezi wa 8 katika ukumbi wa Firdausi, ukumbi wa kina mama ile Mwinyi. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa. Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa, lakini pia kutakuwa kuna zoezi zima la uchangiaji wa damu salama. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu yanakwenda kufanyika katika ukumbi wa kina mama Firdausi huko Mwinyi. Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ambayo kina mama Firdausi huko Mwinyi. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika siku ya kesho kuanzia majira ya saa 2 za asubuhi katika ukumbi wa kina mama Firdausi huko Mwinyi. Watu wote mnakaribishwa. Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa, lakini bila kusahau hiyo kesho kutakuwa na zoezi zima la uchangiaji wa damu salama. Bwana, watu wote mnakaribishwa kuja kutoa damu hiyo siku ya kesho. Toa damu, okoa maisha. Ni mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ngazi ya wilaya ikishirikiana na taasisi ya Akhlaq Islam pamoja na baraza la wanawake wa Kiislamu Tabora inawatangazia Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu kuhudhuria katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu ya siku ya kesho tarehe 15 mwezi wa 8 2021 katika ukumbi wa kina mama Firdausi huko Mwinyi. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Waislamu na wale ambao sio Waislamu mnakaribishwa katika maadhimisho ya siku ya kesho kuanzia majira ya Islam. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu ndani ya Zafa ambayo imeanza kuanzia msikiti wa Manyema na kwenda mpaka katika maeneo ya Firdausi. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu ndani ya Zafa. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka mpya wa Kiislamu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ikishirikiana na taasisi ya Akhlaq Islam, taasisi ya kuna wagonjwa pamoja na baraza la wanawake linawatangazia Waislamu wote pamoja na wale ambao sio Waislamu kuhudhuria katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika siku ya kesho kuanzia majira ya saa 2 za asubuhi katika ukumbi wa Firdausi, ukumbi wa kina mama huko Mwinyi. Watu wote mnakaribishwa. Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Tabora mjini. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ya mwaka ukumbi wa Firdausi Mwinyi hiyo siku ya kesho. Watu wote mnakaribishwa. Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa, lakini kwa sasa ni zoezi zima la Zafa. Lakini pia hiyo siku Kutakuwa na zoezi zima la uchangiaji wa damu salama. Hiyo siku ya kesho kutakuwa na zoezi zima la uchangiaji wa damu salama. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu ndani ya Zafa. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ngazi ya wilaya inawatangazia Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu kuhudhuria katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika siku ya kesho tarehe 15 mwezi wa 8 2021, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika katika ukumbi wa Firdausi huko Mwinyi hiyo kesho majira ya kuanzia saa 2 za asubuhi. Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa. Katika maadhimisho hayo ya kesho kutakuwa kuna zoezi zima la uchangiaji wa damu salama. Kwa hiyo watu wote wa dini zote mnakaribishwa. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho hayo ni ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ngazi ya wilaya ikishirikiana na taasisi kubwa ya Akhlaqul Islam pamoja na baraza la kina mama, na watangazia watu wote kuhudhuria katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika ya siku ya kesho. Watu wote mnakaribishwa na mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa. Lakini pia katika maadhimisho hayo siku ya kesho, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ikishirikiana na taasisi ya Akhlaqul Islam pamoja na baraza la wanawake Tabora, na watangazia Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu kujitokeza kwa wingi ya siku ya kesho tarehe 15 mwezi wa 8 2021 majira ya saa 2 za asubuhi katika viwanja katika ukumbi wa Firdausi Mwinyi, ukumbi wa kina mama. Hiyo siku ya kesho kutakuwa na maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu katika ukumbi wa Firdausi, ukumbi wa kina mama, hiyo kesho siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa 8. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ikishirikiana na taasisi ya Akhlaqul Islam pamoja na baraza la wanawake Tabora, na watangazia Waislamu na wale ambao sio Waislamu kuhudhuria katika maadhimisho ya kesho siku ya tarehe 15 mwezi wa 8 2021 katika ukumbi wa Firdausi, ukumbi wa kina mama. Watu wote mnakaribishwa, dini zote, walika zote. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho hayo ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika siku ya kesho, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika hiyo siku ya kesho katika ukumbi wa Firdausi. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho hayo ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Wanawake, baraza la kina mama Tabora, na watangazia Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu kuhudhuria katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu ya kesho katika ukumbi wa Firdausi saa 2 za asubuhi. Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa, lakini katika maadhimisho hayo kutakuwa kuna zoezi zima la uchangiaji wa damu. Katika maadhimisho hayo hiyo kesho na kutakuwa na uchangiaji wa damu. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ngazi ya wilaya ikishirikiana na taasisi ya Akhlaqul Islam pamoja na baraza la kina mama Tabora inawatangazia Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu kuhudhuria katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika siku ya kesho. Na baraza la kina mama Tabora inawatangazia Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu kuhudhuria katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika siku ya kesho tarehe 15 mwezi wa 8 2021 katika ukumbi wa Firdausi, ukumbi wa kina mama huko Mwinyi. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ikishirikiana na taasisi ya Akhlaqul Islam pamoja na baraza la La ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Siku ya kesho kutakuwa Kuna zoezi zima la uchangiaji wa damu. Ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Watu wote mnakaribishwa hiyo siku ya kesho katika ukumbi wa Firdausi, ukumbi wa kina mama. Watu wote mnakaribishwa hiyo kesho kuanzia saa 2 za asubuhi katika ukumbi wa kina mama, ukumbi wa Firdausi. Hiyo kesho ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, maadhimisho ambayo yanakwenda kufanyika hiyo siku ya kesho tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo atakuwa ni mkuu wa mkoa. Katika maadhimisho hayo kutakuwa kuna zoezi zima la uchangiaji wa damu hiyo kesho.
Kutufikisha salama. Allahu la ilaha illallah, tumefika salama. Allahu la ilaha illallah, ya karima Allah, tunaotuepusha karima. La ilaha illallah. Al-Fatiha. Kuondoka hapa kwa heshima na taazima, maandamano haya yanapokelewa kabisa katika eneo hili la ukumbi wa Firdausi hapa katika kata yetu hii ya Chemchemi ya Mwinyi, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia maandamano haya yameanza mpaka kufika hapa na yamepokelewa na shehe wetu wa wilaya Tabora mjini Sheikh Ramadhan Rashid. Na hapa inshallah tuna ratiba fupi kabisa, takriban dakika 10-15, ratiba ya hapa itakuwa imekwisha. Kwanza kabisa nichukue fursa hii sasa kuwashukuruni nyote kwa pamoja ambao tumekuja kwenye maandamano haya, wote kwa pamoja tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini utulivu unahitajika eneo letu hili kwa kila yeyote, na mwalimu wa madrasa, vijana wasizungumze. Tunakwenda moja kwa moja hivi vitulivyo kusikiliza maneno matukufu ya Qur'ani kutoka kwa mwalimu wangu Mwalimu Shaabani, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba yetu kwa ufupi kabisa. Hapa atazungumza shekhe wetu wa wilaya Tabora mjini kwa ufupi, lakini pia mgeni wetu rasmi wa maandamano haya pia naye atapata fursa ya kuzungumza. Ustazi Shaabani kutoka Ipuli, karibu kwa Qur'an Al-Karim. Sote tuache kuuliza pia dufu hizo dufu zikae historia. Karibu.